Miongoni mwa sababu za kupata riziki, atawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitegemee kiumbe cha aina yoyote yule. Leo watu wanategemea hirizi, kaenda kwa mganga, kapewa hirizi yake, ili upate mali, tumia hirizi hii, weka katika chumba maalum, fanya kadha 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 kadha. Hapana, mali hiyo hata ukaipata hauwezi kufaidika nayo, kwa sababu Allah amesema inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirki malipo yake ni magumu na ni makali zaidi duniani na akhera. Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ni wangapi leo wanatumia mali za ushirikina, hawana faida nazo. Mtu ana pesa, ana mke, lakini masharti aliyopewa haruhusiwi kumtumia mkewe. Mtu ana pesa na ana mume, masharti aliyopewa haruhusiwi kumtumia mumewe. Mtu ana pesa, wazazi wake wapo, masharti aliyopewa asimhudumie mzazi wake wa aina yoyote yule. Hiyo mali ina faida gani? Hiyo mali ina raha gani ambayo wewe umeenda kuichukua kwa mganga? Una mke, mkeo hafaidiki chochote na mali hiyo. Una mume, mumeo hafaidiki chochote na mali hiyo. Mwingine kaenda kuchukua mali hiyo, kapigwa marufuku asilalie kitanda. Ukiingia chumbani kwake kuna shimo. Kuna raha gani ya mali hiyo? Atawakkul ala Allah. Unahitajia mali, unahitajia fedha, unahitajia maisha yaliyokuwa mazuri. Atawakkul, mtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Tegemeo lako katika moyo wako liegemeze kwa Allah tabaraka wa taala, kwani kwa Allah tabaraka wa taala ndiyo kuna mafanikio ya kila aina. Miongoni mwa majina yake Allah, huwa al-ghaniyu, yeye Allah ndiyo tajiri. Lakini sio hivyo tu, huwa al-malik, yeye Allah ndiye mfalme. Huwa ar-razzaqu, yeye Allah ndiye mtoaji wa riziki. Riziki yako unaenda kuchukua kwa mganga, unaacha kwa Allah. Ndugu yangu, unapotea na utafeli katika maisha haya. Kwa hiyo atawakkul ala Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau wanadamu nyinyi hasa Waislamu, lau mngelikuwa mnamtegemea Allah tabaraka wa taala haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea yeye, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah tabaraka wa taala angekuruzukuni kama vile anavyowapa riziki ndege. Lau mngelikuwa mnategemezi la kweli kwa Allah, mnamtegemea kweli Allah, mnamwamini sawa sawa Allah, pasina hofu ya aina yoyote, pasina shaka ya aina yoyote, basi Allah atakupeni riziki tena kama vile anavyopewa riziki ndege. Ndege anapewa riziki yake namna gani? Takhruju khimasan, anaondoka katika kiota chake akiwa tumbo lake ni tupu, halina kitu, hana chochote. Wataruhu bitanan, anakwenda anazunguka huko na anarudi katika kiota chake, tumbo lake likiwa limejaa chakula. Hawa ni ndege. Lakini tukirudi katika maisha halisi tunayoishi, wako watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku kiasi ambacho kila mmoja haamini. Huyu mtu mbona yuko hivi na hivi na Allah anampa. Allah anampa kwa sababu mtu huyu anamtegemea kweli Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate riziki iliyokuwa ya sawa, riziki iliyokuwa nzuri, iliyokuwa na baraka ndani yake. Lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu.